Mama Samia kwa hili. Mitano tena.
Zaidi ya bilioni 700 zimewekwa hapa katika daraja hili la Magufuli linalounganisha Kigongo na Busisi. Na leo hii News Update Media imepiga kambi hapa kuzungumza na Generation Samia ambao wamefika hapa kwa ajili ya kudhuru daraja hili siku tu chache kuelekea uzinduzi ambao utafanywa hapa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Semba na wenzake wamepata kuzungumza mengi kwelikweli, lakini pia muhandisi ambaye amesimamia ujenzi wa daraja hili amezungumza kinagaubaga namna ambavyo daraja hili lilivyoanza kujengwa mpaka siku hii ya leo likiwa limekamilika, na tunatarajia Juni 19 mwaka huu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atalizindua rasmi na wananchi wa Tanzania watanufaika na ujenzi wa mradi huu.
Kwa jina naitwa Alois Kadokado, ni injinia kutoka upande wa msimamizi, kimaanisha consultant, na tuko mainjinia wengi tunaosimamia mradi huu, lakini mimi ni mmojawapo upande wa msimamizi. Mradi huu unaitwa ujenzi wa daraja la Magufuli lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 ambapo liko sehemu ya Sengerema na Misungwi, lakini mkoa wa Mwanza. Gharama za mradi huu jumla kabisa, nikimaanisha ujenzi pamoja na compensation au fidia, ni jumla ya bilioni 716.33. Hiyo ndo gharama ya jumla ya mradi huu,
Na mpaka sasa zimelipa zote.
na mpaka sasa hakuna anachotudai mkandarasi, kila alichojenga tumeshamlipa. Yes.
Shukrani sana.
Barabara hii ni mwendelezo wa barabara inayotoka boda ya Sirari, kimaanisha mpaka wa Sirari Kenya, na inakuja moja kwa moja na hii njia ya ushoroba wa Ziwa Victoria kwenda moja kwa moja kuvuka ng'ambo Sengerema, unaenda mpaka mikoa mingine magharibi, lakini pia inaenda kuunganisha nchi zingine za Rwanda, Burundi, Kongo na Uganda. Mradi huu ulianza kujengwa mwaka 2020 tarehe 25 mwezi wa pili, na mpaka sasa tunavyoongea umeshakamilika 100%, na tunamsubiria Dr. Samia kuja kuzindua mradi huu mnamo tarehe 19 mwezi huu wa sita. Kwa hiyo mpaka sasa kila kitu kimeshakamilika, na niseme tu mradi huu sehemu ya barabara kilomita 1.66, tuna kilomita 1.16 upande wa Kigongo ambao ni Misungwi, lakini pia tuna mita 500 upande wa Busisi ambao ni Sengerema. Kwa hiyo kwenye hiyo barabara ndo panaunganishwa na daraja sasa lenye urefu wa kilomita 3, na daraja kwa urefu huo itakuwa daraja la 6 barani Afrika, lakini pia itakuwa daraja la kwanza Afrika Mashariki na Kati. Katika urefu wa kilomita 3 za daraja hili kuna nguzo 67 zilizojengwa ndani ya maji, na hizo nguzo 67 chini kabisa tumetengeneza nguzo za msingi zinaitwa pile, ziko 804. Tulivyomaliza kunyanyua hizo nguzo, tukatengeneza nguzo juu ya maji hizo 67. Juu yake tukaja kutengeneza tunapokanyaga sehemu ya deki na lami, ambapo inatujumuisha sasa upana wa daraja letu inakuwa mita 28.45. Katika daraja letu au barabara yetu tuna kwenye upana wa mita 28.45 imegaiwa sehemu mbili. Maana yake tuna dual carriageway, maana yake njia mbili zinazoenda upande mmoja, lakini pia tuna njia mbili zinazoenda upande mwingine. Lakini pia tuna sehemu ya emergency lane kila upande zenye mita 2.5 2.5, lakini pia upande zote mbili tuna sehemu ya watembea kwa mguu yenye upana wa mita 2.5 pande zote mbili. Upekee au daraja hili ni aina ya kebo, ambapo hapa tuliposimama sasa hivi ndo katikati kabisa ya daraja. Kama unavyoona hizi nguzo tatu na zimebeba kebo. Hizo kebo ndo zimeshika uzito wa daraja hii maeneo ya katikati, kwa sababu kutoka nguzo moja kwenda nguzo nyingine tuna urefu wa mita 160 na tumenyanyua kutoka kwenye surface ya maji mita 17 ili iweze kupita meli chini kwenye ziwa. Kwa hiyo kwenye umbali wa mita 160 zote zile ndo tumeweka nguzo yake alternative huku juu zinaitwa pylon, ndo zimeshikilia zile kebo, ambapo tuna kebo 12 katika kila nguzo moja na nguzo zenyewe ziko tatu hapa juu kama mnavyoziona. Kebo hizi zimepambwa au zimewekewa unazifu kwa kutofautisha na madaraja mengine ya kebo, ikimaanisha Tanzania na duniani pote katika kureflect bendera ya Tanzania. Nadhani ukiziangalia hizi kebo unapata fahari ya kwamba uko nchini Tanzania. Tuna madaraja mengi ya kebo hapa Tanzania, pia kuna hilo Tanzanite waliomaliza kujenga sasa hivi, lakini pia yapo mengine la Mwalimu Nyerere kule, lakini kwa hili upekee wake ni hizi kebo tuliweka bendera ya Tanzania.
Pengine ni kiasi gani sasa daraja hili tangu limeanza kujengwa mpaka kufikia hapa limezalisha ajira kwa wakazi lakini pia Watanzania kwa ujumla?
Daraja hili kwa kumbukumbu zangu tangu limeanza kujengwa mwaka 2020 kulikuwa kuna piki, maana yake tulikuwa tuna wafanyakazi wengi walifikia 1001, na katika hao 1001 ni Wachina walikuwa 56 pekee, wengine wote waliobaki walikuwa ni Watanzania. Yes.
Makofi. Kwa majina naitwa Fabian Semba, mimi ni mratibu wa Generation Samia kutokea mkoa huu wa Mwanza. Huu ni mwendelezo wa ziara zetu za kutembelea miradi hii ya kimkakati miwili ambayo anakuja kuifungua Daktari Samia Suluhu Hassan. Mradi wa maji Butimba, jana tulikuwepo pale na viongozi wa makundi wenza hawa mkoa wa Mwanza, ambapo walielezewa faida za mradi ule na waliuliza maswali kwa kina na wakapata ufahamu. Leo tuko hapa Kigongo Busisi, daraja letu ambalo ni daraja la sita Afrika, ni daraja la kwanza Afrika Mashariki na Kati, lakini tunaambiwa bilioni 700 na karibu na 16 na point 16 zimelala hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya, lakini tunaambiwa wakati anaondoka rais wetu awamu ya tano Dr. John Magufuli, daraja hili ameliacha likiwa 25%. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelipokea kutoka 25% na amemaliza 75% kukamilisha 100%. Kwa tunapenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi na Watanzania, kama injinia alivyosema, sasa daraja limetarget aliishi miaka 100. Tunaomba zile tani ambazo zimeandikwa kwenye mradi huu ni tani 160 ambazo zinapaswa kupita hapa, basi tuzingatie hivyo ili kusudi tuweze kulinda huu mradi, kwa sababu ni fedha za walipa kodi wa ndani ambazo Mheshimiwa Rais aliamua sasa kuzileta hapa. Lakini pia faida za kiuchumi kutokea mkoa wa Geita kwa maana ya Sengerema kuja mkoa wa Mwanza kwa maana ya Misungwi, tutaona sasa namna ambavyo watu watarahisisha usafirishaji, kwa maana mtu anaweza sasa badala ya kusubiri feri anakuja direct anapitia kwenye barabara, kwa ni uchumi utafunguka. Kwa wakazi wa Mwanza wajiandae, unatoa bidhaa yako Geita unaileta Mwanza kwa dakika chache, Mwanza pale unakutana na meli ya MV Mwanza hapa kazi, unasafirisha kwenda Uganda na Tanzania. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wakuu wa mikoa wanaopakana hii mikoa ya kanda ya Ziwa, waende wakajenge sasa hamasa kwa wananchi namna ya kuwapa semina ya elimu ya ujasiriamali, kwamba wanaweza sasa kutumia daraja hili na miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi kwa ajili ya kunufaika. Kwa hiyo mimi nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Generation Samia mkoa wa Mwanza, tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna deni na wewe isipokuwa sisi ndio unaotudai, na tunakuahidi kwa kila deni la fadhila kwetu litalipwa mara saba, na ndio maana nimeongozana na viongozi wenza wa makundi hawa wanakuunga mkono 100%. Jana walikuwa Butimba, leo Kigongo Busisi.
Mtazamaji, hapa nakwenda kuzungumza na watu wa masuala haya ya usafirishaji mara baada ya kukamilika kwa daraja hili la JPM ambalo linaunganisha Kigongo na Busisi, na hapa nakwenda kuzungumza na kaka ambaye atatuambia namna ambavyo walikuwa ukipata adha awali kabla daraja hili halijajengwa, lakini kaka hapa atatuambia manufaiko mara baada ya daraja hili kujengwa. Kwanza kabisa tufahamu majina yako, lakini pia na unafanya nini na hili swali unalijibuje kwa upande wako
Kwa majina anaitwa Rashidi Masindi Ibrahim na ni mdau, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia changamoto ambazo zilikuwa zikipatikana hapo awali kabla ya mradi huu wa daraja hili kuweza kuzinduliwa ama kupatikana. Hapo awali kulikuwa kukitumika usafiri wa feri, ambapo kulikuwa kama kutatokea changamoto labda ya kimatengenezo katika feri, huenda wale waliokuwa wakihitaji labda kufanya shughuli za kiusafiri kama vile kupeleka biashara huku na kule, basi walipata changamoto pengine kwa masaa, lakini pia kwa muda wa masaa 3 wanaweza kusafiri kutoka hapa kwenda kule, na kama kumetokea changamoto ya usafiri unaweza ukabaki hapa siku nzima. Kwa hiyo ilikuwa inakwamisha kwa namna moja ama nyingine shughuli mbalimbali. Lakini kutokana na mradi huu sasa tunaweza kuenda kutatua changamoto hiyo, kwa sababu utatumia muda wa dakika 3 mpaka 5 kuweza kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
mara baada ya kukamilika? Sasa manufaiko ni yapi ambayo mnaweza mkayapata kama nyinyi watu wa usafirishaji?
Ya, nikianza na majina yangu naitwa Uginga George, nami nipo katika sekta hii kwenye upande huu wa usafirishaji.
Manufaa ni mengi sana, ni mengi anuwai sana kama ilivyo sekta zingine. Sekta ya usafirishaji ni sekta mojawapo katika nchi hii ambayo ina manufaa makubwa sana katika nchi. Kwa hiyo mojawapo kubwa kabisa kuliko zote ni ile ambapo swala hili au ujenzi huu unawenda kututangaza sana kimataifa. Kwa hiyo kama ambavyo mradi huu umeweza kututangaza kwamba imekuwa ni mradi wa 6 katika Afrika. Kwa hiyo hii inatutangaza sana kama one among the developing countries katika nchi hizi za Afrika. Lakini mbali na hapo tunaenda sasa kukua katika sekta ya usafirishaji, pale ambapo tuna uwezo sasa wa kusafirisha bidhaa zetu kwa muda mfupi sana. Lakini vile vile sekta hii inapunguza hadha nyingi na changamoto nyingi sana kwenye sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo manufaa ni mengi sana, ni mengi sana. Kodi na kuna ukuaji katika uchumi, lakini vile vile kuna fedha za kigeni ambazo tutazipata kupitia sekta hizi. Kwa hiyo sekta ya usafirishaji ni miongoni mwa sekta ambazo zinachangia uchumi wa nchi kwa namna nyingi sana.
Mama Samia kwa hili.